Asante sana.
Twicare dutuze,
Tukae tutulie,
ariko nanone turacyakomeje mu butumwa buva mu ndirimbo.
lakini pia tunaendelea na ujumbe kupitia nyimbo.
Dukomeze dukurikirane twese.
Tuendelee tufuatilie wote,
Abana batoya indirimbo imwe
watoto wadogo na wimbo mmoja.
himbaza. Ubushize ubuheruka nigeze kubabwira ko nzabaha zibiri, ubu rero mwitegure zibiri.
Imbaza. Wakati uliopita niliwaambia kwamba nitawapa nyimbo mbili, kwa sasa mjiandae na nyimbo mbili
Mashahidi indirimbo imwe.
na Mashahidi wa Yesu wimbo mmoja.
Murakoze cyane, karibu kandi bakore babanguka.
Asante sana, karibu na mfanye kwa uharaka.
Johnny, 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 Johnny. Johnny, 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 kwa Yesu we kuwa.
Asante Yesu kwa kuwa mwema.
Asante Yesu kwa kuwa mwema.
Asante Yesu kwa kuwa mwema.
Na kanisa walilinda kwa kuwa mwema.
Asante Yesu kwa kuwa mwema.
Ushimwe Mana kukubunugira.
Ushimwe Mana kukubunugira.
Nitamwimbia Bwana, shetani ashangae. Nitamwimbia Bwana, shetani ashangae. Shetani ashangae. Shetani ashangae.
Mwami ndazi kushoboye byose, ndazi kwa takikunanira, waremeye uza mw'isi kugira ngo ndonke ubugingo. Uravumwa, urakubitwa, Yesu ndazi kunkunda, waremeye uza mw'isi kugira ngo ndonke ubugingo. Uravumwa, urakubitwa, Yesu ndazi kunkunda, nari kure y'Imana, wambereye inyishu, nari kure y'Imana, Niyo yankijije atuma nera
Baririmbyi ku ndirimbo nziza bamaze kutugezaho, kandi ndabona ko buri wese hari icyo zamukoze ku mutima.
Asante sana waimbaji kwa nyimbo njema ambazo wametufikishia, na kila mmoja nina imani ameguswa,
Uyu mwanya rero tugeze mu mwanya wo kwakirana.
na muda huu ni muda wa kukaribishana.
Reka dusabe Pastor David ahaguruke, tubanze tumusuhuze mbere na mbere.
Asimame tumsalimie kwanza kabisa.
Nasuhuze itorero ryose.
Salimie kanisa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndabakumbiriye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu.
Amen.
Amahoro y'Imana abane natwe twese.
Amen.
Tugire gute bakozi b'Imana?
Nasayangane muri Yesu Kristo.
Yongere kandi
Nasayangane muri Yesu Kristo.
murakoze cyane.
Asante sana.
Reka tumuhe umwanya ukurikira akomeze ibisigaye.
Acha tumpe muda huu afuatilie nayoendelea.
Tuvyaguruke dukomere amashyi Imana yatugiriye neza.
Tusimame
Haleluya, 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 haleluya. Imana yacu ihabwe icubahiro. Amen.
Amen.
Rero ndagomba gusaba Apotre Nelson aje akoreshe uyu mwanya.
Tumsihi Pastor Apostle Nelson afike hapa atumie muda huu.
Ndumva ko ari wakwiye kubikora. Imana imuhe umugisha.
Najisikia kuatumie muda huu.
Banza utere haleluya mve hano ndakwakiriye.
Haleluya.
Haleluya!
Amen.
Reka duhungere Imana twese tugire biti.
Amen, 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 amen.
Imana ibahe umugisha cyane.
Amen.
Byose ibiganza, byose ibiganza.
Asayangane muri Yesu Kristo.
Musayangane mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Reka ko baduhaye umwanya tuwukoreshe, si byose?
Acha kwa sababu wametupa muda tutumie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Reka dusabe umwungere wacu wa kabiri ndetse n'umufasha wiwe n'umuryango wiwe wese aho bari bose n'umukomokaho bahaguruke kugira bikunde baturamutse mu izina rya Yesu Kristo.
Tusihi Reverend wa pili na familia yake yote wasimame ili watusalimie.
N'amashi menshi cyane, n'amashi menshi cyane.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaramuha akanya avuge, turaza no kumusaba ace atwakirira umuvyeyi wacu mukuru.
Kabla hatujampa nafasi aseme, tutamsihi.
Amen. Kaze cyane.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ubona amengo ntimumeze neza.
Kama hamchangamki.
Haleluya.
Amen.
Imana yacu ihabwe icyubahiro.
Amina.
Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo.
Hanyuma Imana tugiriye neza.
Mungu ametutendea vizuri.
Ni ukuri kabisa twabyutse amahoro kandi ndabona n'ishengero mumeze neza.
Tumeamka na amani. Pia nawaona kanisa mko vizuri.
Haleluya. Reka dusabe mutama wacu byaguruke.
Tumsihi Reverend wa kwanza asimame.
Umuvyeyi wacu yasohotse hanze ariko nta kibazo.
Na mama naye ametoka kidogo, lakini hakuna shida.
Reka tumuhe umwanya ukoreshe. Murakoze.
Tumpatie muda huu autumie. Asante.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Turabaramukije amahoro y'Imana mwese.
Tunawasalimia amani ya Mungu nyote.
Imigisha n'amahoro n'umunezero bitwuzure twebwe twese.
Baraka na amani na furaha vitujae wote pamoja.
Kandi Imana ibahe umugisha.
Na Mungu awape baraka sana.
Haleluya.
Amen.
Gukora igishengero ry'Imana.
Asayangane muri Yesu Kristo.
Haleluya. Isangane muri Yesu Kristo.
Ung'ae ndani ya Yesu Kristo.
Hanyuma reka dusubize umwanya uwaduhaye. Murakoze.
Tunarudisha muda kwa aliyetu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ariko sindiko ndumva imbaraga z'Uhoraho. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Ni muremure, ni munini Yesu, nawe murengera, ari munini cyane. Ni munini Yesu. Baragaruka, haleluya. Tuzasimba gutya. Ni haleluya. Twese gutya, twese gutya, twese gutya, twese gutya. Tuzasimba kwa data. Twese zamura, zamura amaboko yawe. Haleluya we. Tuzasimba mw'ijuru. Haleluya we, haleluya. Haleluya, tuzasimba kwa data. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu, sifa kwa Bwana. Shangwe na vigelegele kwake Yesu. Shama, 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 cyane. Akaruru, akaruru kuhoraho Imana. Imana ibahe umugisha cyane.
Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Reka dusabe abapasitori bose ba hano bahaguruke mu izina rya Yesu Kristo, ndetse n'abafasha babo, ndetse n'abana babo n'ababakomokaho bose bahaguruke mu izina ryawe rya Yesu Kristo.
Tuwasihi wachungaji wote wa hapa wasimame, wake zao na watoto wao na familia zao zote wasimame.
Amena.
Amen.
Maze dusabe Pastor Bosco Katembo abaserukire mu izina rya Yesu Kristo.
Na Bosco atawawakilisha wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mgonjwa, umeingia humu,
Nimba ufise ikibazo c'ubugwayi kandi ukaba winjiye hano,
usitoke humu bila kuona watumishi wa Mungu upate msaada.
ntuve hano utavuganye n'abakozi b'Imana ngo ugire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako Mungu anaweza.
Bwira uwo mwicaranye uti Imana irashoboye.
Mwambie Mungu anaweza.
Imana irashoboye.
Umwambie hiyo iwe ni salamu kwa kumwambia Mungu anaweza.
Ramutsa uwo mwicaranye umubwira ati Imana irashoboye.
Kile ambacho ni kigumu Mungu anaweza.
Ico cose kigoye Imana iragishoboye.
Amen. Na mubarikiwe.
Nibagire gute? Oya, mwese amaboko hano gari hejuru, tugire gute?
Asayangane muri Yesu. Asayangane muri Yesu.
Yesu Kristo. Reka dusabe abarimu bose aho bari. Haleluya.
Walimu wote wali
Ndetse n'ababafasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walimu wasaidizi ndetse n'abatambukanyi babo bahaguruke mu izina rya Yesu Kristo.
pamoja na wake zao nao wasimame,
Oya, uno munsi n'abatambukanyi babo bahaguruke.
na wake zao nao wasimame.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Reka dusabe mutama hano atere haleluya mu izina rya Yesu Kristo.
Yesu ashimwe.
Amen.
Yesu ashimwe shengero ry'Imana.
Amen.
Turabaramukije mwese amahoro y'Imana.
Amen. Salimia wote amani ya Mungu.
Nibagire gute?
Basayangane muri Yesu Kristo.
Kandi bagire gute?
Nibasayangane muri Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Reka dusabe injilista ahaguruke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunamsihi mwinjilisti asimame.
Amen.
Amen.
Haleluya. Reka dusabe n'abandi bavuga butumwa bamukurikira. Abaririmbyi mwese muhaguruke.
Waimbaji wote msimame.
Haleluya. Namwe murabavuga butumwa mu bundi buryo.
Na ninyi ni wahubiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Reka dusabe Mutama Salvatore hariya nawe aturamutse mu izina rya Yesu Kristo.
Tutamsihi mzee Salvatore.
Haleluya!
Amen.
Haleluya cyane.
Amen.
Abaririmbyi bose ba Mildura turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Murakoze cyane.
Nibagire gute? Nibagire gute?
Nibasayangane muri Yesu Kristo.
Haleluya. Ariko mego murakangutse, abaririmbyi se bavuga butumwa?
Je, waimbaji sio wahubiri?
Abaririmbyi se bavuga butumwa? N'abavuga butumwa mu bundi buryo.
Wahubiri.
Haleluya.
Wainjilisti kupitia njia.
Muhezagirwe cyane kandi mwarahezagiwe.
Asante na mbarikiwe na Mungu.
Yesu nashimwe. Amena.
Amen.
Ese hari uwa kabiri ku murongozi wa mama hari?
Makamu wa mama kiongozi, je, yupo hapa? Oh.
Oh, Yesu nashimwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abamama mwese tugire gutya mu izina rya Yesu Kristo.
Wakina mama wote fanyeni hivi.
Nimuse yangane muri Yesu Kristo. Haleluya.
Sayangane muri Yesu Kristo.
Abatama namwe muhaguruke.
Na wazee wetu msimame.
Abatama namwe muhaguruke aho muri hose.
Wazee wetu msimame.
Canke abagabo twese duhaguruke, uzi ko ari umushinga ntaye wese ahaguruke.
Abashinga ntahe mwese musimame, wanaume wote msimame.
Bwana Yesu asifiwe sana. Reka dusabe umuyobozi wacu hano aturamutse mu izina rya Yesu Kristo.
Wanaume mpo?
Tupo.
Na 25 na kuendelea. Haleluya.
Nibagire gute?
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Nibagire gute?
Dusayangane muri Yesu Kristo.
Dusayangane. Haleluya.
Amen.
Reka dusabe urubyiruko rwose ruhaguruke mu izina rya Yesu Kristo.
Youth, youth, just youth, stand up.
Uzi wese ko ari urubyiruko wese ahaguruke.
If you know you are youth, please stand up.
Haleluya. Na injiliste hariya ahaguruke mu izina rya Yesu Kristo.
Na mwinjilisti naye asimame pamoja nao.
Nawe nibikunde bigende neza. Yesu nashimwe.
Amen.
Justina uturamutse mu izina rya Yesu Kristo.
Justine awakilishe wengine.
Imana ishimwe.
Amen.
Imana ishimwe. Turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya. Nibagire gute?
Nibasayangane muri Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Reka dusabe na Desire hariya atere haleluya twe tumuherutse.
Na Desire kule nyuma.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu.
Amen.
Amen.
Amahoro n'umugisha n'urukundo bibe hagati yacu.
Amen.
Kandi nari ndabakumbuye cyane, nishimiye kubabona tena.
Amen. Musayangane muri Yesu Kristo.
Sayangane muri Yesu Kristo.
Reka dusabe na mama Marcela hajye nawe turamutse, maze iminsi ntamubona.
Mama Marcelina,
Haleluya. Nawe turamutse mu izina rya Yesu Kristo.
zimekuwa ni siku nyingi hatumuoni, naye atusalimie.
Twonezerwa cyane twumvise ijwi ryanyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe cyane.
Amen.
Murakoze.
Asante.
Ego haraciye iminsi
Ni siku zilikuwa zimepita,
rwose uko nuba naragwaye cyane rwose
si kwamba niliumwa sana, ni mambo
n'ibindi byaciyemwo.
Amen.
mengine yaliyopitia.
Ukuri ndakomeye, nanjye ndanezerewe cyane kongera kubabona,
Ni mzima na mimi nimefurahi sana kuwaona mara nyingine.
kandi burya ndabakunda.
Pia ninawapenda.
Amen. Uhezagirwe cyane.
Amen.
Mwari mubizi, murabyishimira.
Yego.
Cyane.
Ukuri nanjye ni ukuri umugisha nagize kuba naraje ngaha muri Mildura.
Ni kweli baraka niliyoipata kufika Mildura,
Nahamenyeye byinshi,
nilijua mengi nikiwepo
Amen.
nahungukiye byinshi.
hapa, nilifaidika mengi.
Murakoze cyane.
Asante sana, na wewe Mungu
Imana ikumpezagirire.
Amen.
akubariki.
Nagire gute?
Asayangane muri Yesu Kristo.
Umuntu wacu kandi aradukunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni mtu wetu pia anatupenda.
Amen. Reka dusabe Jire nawe turamutse. Amen.
Tunamsihi Jire naye atusalimie
Nk'umuyobozi umwe ndetse muri MC atugende uno munsi.
kama kiongozi anayefanya kazi MC.
Si byose inzego tuzubahirize. Uturamutse mu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunafurahi sana kukusanyika pamoja nanyi na kutukaribisha.
Turanezerewe kubana kumwe namwe no kuduha kaze.
Bwana awe pamoja nasi.
Amen. Nagire gute? Nasangane muri Yesu Kristo.
Akayangane muri Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Dushobora kuba tuba tubimenyere kumwakira, amena, ariko n'umuntu adufashiriza bashasha babaje muri twebwe, si byose?
Amen. Inawezekana tumezoea kumkaribisha kawaida, lakini pia
Amena. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo abafite icubahiro bagire gute? Bakibahe mu izina rya Yesu Kristo, si byose?
amen. Amen.
Amena. Yesu nashimwe.
Amen.
Sinzi nyamba hari umuntu yoba ari ubwa mbere ahonyura hano, nawe ugira bikore dukoresha umwanya muremure.
Kama kuna mtu ni mara yake ya kwanza kufika hapa, tunamsihi naye asimame alipo.
Haleluya. Hari umuntu yoba ari ubwa mbere ahonyura hano?
Kama kuna mtu ni mara yake ya kwanza.
Arahari? Nashike hano imbere, nashike hano imbere, nashike hano imbere.
Akira abashitsi n'umugisha, turashimiye Imana igira imbabazi, uyu munsi tukakira abashitsi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Turashimiye Imana igira imbabazi.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngo abayo yabamenye kera. Haleluya.
Mungu alishawajua ulipotoka kwenye sehemu yako.
Ugitambuka ukiva harya mu kibanza. Amena. Nabonye intama ziri inyuma zawe z'umweru.
Nimeona kuna kondoo walioko nyuma yako,
Bwana Yesu asifiwe sana. Inza kubona ndetse n'intuze n'inuma zibiri, imwe ihagaze hano indi ihagaze hano.
kukiwepo na kunde wawili wamesimamia mabega yako.
Ngo abayo yabamenye kera. Ngo turamutsa mu izina rya Yesu Kristo.
Karibu tusalimie katika jina la Yesu Kristo.
Asanteni sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa James na nimefika hapa mara ya kwanza na nafurahia sana kujumuika nanyi. Tangu nitoke nyumbani sijasikia lugha ya Kiswahili ikizungumzwa mahali pengine. Mimi ni Mkenya, sijasikia sana lugha ya Kinyarwanda, lakini nimefurahia sana kusikia Kiswahili. So Bwana asifiwe.
Amen.
Nafurahia sana kukutana na nyinyi na kuabudu pamoja nawe, na Bwana awabariki.
Amen.
Nagire gute?
Afanyeje? Mwae ndani ya
Nagire gute? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ariko agira impano nyinshi cyane ziba muri we.
Watu wana karama nyingi ndani mwao.
Amena.
Amen.
Uko na karama mingi ndani yako,
Una karama nyingi zilizomo ndani mwako, ujaribu kuzitumia, na utakapotumia karama hizo inaonyesha utafika mbali sana kiroho.
zitumie kabisa. Kandi nuzikoresha bigaragara ko uzogera kure cyane mu buryo bw'impwemu. Mungu awabariki sana.
Imani bahezage.
Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Reka duhungike.
Asante sana na Mungu awabariki.
Barakoze, barakoze abakozi b'Imana kutwakirira ishengero.
Asante sana kwa watumishi wa Mungu kutukaribishia kanisa.
Ndagira ngo twese turishimye.
Nina imani wote tumefurahia.
Naona wote tunachangamka sasa.
Twese ndabona dukerebutse ubu tumeze neza.
Tugeze mu wundi mwanya wo kuririmba barya badufasha mu ndirimbo, tunatanga amaturo na kimwe cya cumi n'amaturo y'ishimwe nyine kuko bisanzwe.
Ni muda sasa, muda wa praise and worship, tukiwa tunatoa sadaka kama ilivyo kawaida.
Ibyo birakorwa ari no mu mwanya wo kwitegura kumva ijambo ry'Imana.
Hayo yanafanyika hata kwa muda wa kukaribia kupokea neno la Mungu.
Abadufasha mutambuke.
Wale mnaotusaidia tafadhali piteni hapa mbele.
Basi Mwami Mana nzima, muri bya bindi byinshi waduhereza, none Uhoraho kibirengeye, Mwami Mana nzima, abana bawe, Mwami Mana nzima, bagushikaniye, ubahezagire, Mwami Mana nzima, uhezagire aho bakuye, uhezagire, Mwami Mana nzima, ibikorwa byabo, uhezagire ibikorwa byose, Mwami Mana nzima, bazokora n'ibyo, Mwami Mana nzima, kibirengeye imiryango yabo izokora, guhera, Mwami Mana nzima, ku buzukuru n'abuzukuruza babo. Mwami, uzobahezagire. Abantu bose, Mwami Mana nzima, bashoboye kugorora ukuboko, Mwami Mana nzima, ubahezagire, wongere uhezagire, Mwami Mana nzima, n'abatashoboye kuronka icyo bagushikanira uyu munsi, Mwami, kugira ngo, Mwami, ku wundi munsi baze baronke, Mwami Mana nzima, icyo bagushikanira mu ngoro yawe. Turagushimiye ko, Mwami Mana nzima, ishengero ryawe ryakusanitse hano hantu. None Uhoraho kibirengeye, Mwami Mana nzima, turi ku gicaniro hamwe, Mwami Mana nzima, kibirengeye watubwira yuko, Mwami, tuzohurira kugira ngo dushobore kukuninahaza. None Uhoraho kibirengeye, Mwami, twahageze. None muvyeyi mwiza, ubikore, Mwami, wiheshe icubahiro, uzobikoze, muvyeyi mwiza. Twongeye gusenga, Mwami Mana nzima, no kubw'umukozi wawe agiye kutubwira ibyagezwe byawe. Wavuze, Mwami Mana nzima, ngo igihe ngo ibyagezwe byawe bizoba bimwe biravugwa, Mwami, ngo tuze twicare kandi twumvirize. Nitwamara, Mwami Mana nzima, kumviriza, hanyuma umukozi wawe arangije, cyo tuvuga ati amina, nibimere nk'uko, Mwami Mana nzima, ubigomba. Turasabye, Mwami, umugirire neza. Ni wa wundi, Mwami Mana nzima, ari ngaha kuri iyi si, umwe ahura n'amageragezwa atandukanye. Turasabye, Mwami Mana nzima, umufashe muri byose, umushire mu kibengebenge cawe, umushire, Mwami Mana nzima, mu maboko yawe, umushire, Mwami Mana nzima, mwigishe, Databuja wera, kubera n'umwana w'umuntu, kandi ibyo agiye kuvuga, Mwami, ntabariwe, aze kuba ari mpwemu wawe, Mwami Mana nzima, avugana n'ishengero ryawe. Tugire, Mwami Mana nzima, turonke, Mwami Mana nzima, gukira no gutabarwa, abagwayi baze kuronka, Mwami, gutabarwa, abaje, Mwami Mana nzima, bafite inyota yo kurya no kunywa, Mwami Mana nzima, ivuye iwawe, maze Databuja bahage, uzobukoze. Turagushimiye ko, Mwami Mana nzima, uza kubikora. Ni kubw'izina ryawe Yesu Kristo Umukiza wacu dusenze twizeye, amina, amina.
Murakoze, murakoze cyane, murakoze ku ndirimbo nziza, murakoze kuri uyu mwanya.
Asante, asante sana, asante kwa nyimbo nzuri, asante kwa muda huu.
Tugeze mu wundi mwanya nanone wo kumva ijambo ry'Imana.
Tunafika kwa muda mwingine wa kusikia neno la Mungu.
Twicare twese dutuje.
Tukae wote kwa utulivu.
Mbasabe, ariko ndabibasaba munabizi, nsanzwe mbivuga cyane.
Ninawasihi na mara nyingi ninasema, lakini mkiwa mnatambua hivyo,
Iyo umwanya w'ijambo ry'Imana tuza twihangana twicare rivugwe kugeza rirangiye tudahaguruka cyane mwuka agira Imana.
inapofika muda wa neno la Mungu ni vizuri tukae kwa utulivu, tusikilize neno la Mungu mpaka pale litakapokuwa limemalizika.
Reka dusabe umukozi w'Imana w'uyu munsi w'Imana yaduteguriye
Tunamsihi mtumishi wa Mungu wa siku ya leo, Mungu aliyemwagiza
atambuke atugezeho icyo Imana yamushyize mu
afike mbele na atuonyeshe Mungu alichomwagizia.
Amen.
Amen.
Imana ibahe umugisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuzi ibiganza twongere tuvumbe Imana.
Tupandishe mikono tusalimiane hivi.
Zungagiza ukuboko wumve ko ari isagiwe.
Tembeza mkono wako hivi usikie kwamba uko vizuri.
Haleluya. Gira uko cyane.
Fanya mkono wako zaidi hivi.
Haleluya, haleluya. Imana nibahe umugisha.
Mungu awabariki sana.
Nta nubwo ndabarambira mugombe mureke gusohoka,
Hata msitoke nje, sitowachosa,
kubera ndazi nyene ko tuba dufise nyene ibintu byinshi byo gukora.
kwa sababu ninafahamu vyema tuna vitu vingi vya kufanya.
Manze nshime rero uburongozi
Niwashukuru watumishi wa Mungu
kunyemerera ko mpagarara imbere yanyu.
kunikubalia kwamba nisimame mbele zenu,
Manze nshime namwe mugomba kuntega amatwi kugira ngo dusangire
na niwashukuru pia ninyi mnaokwenda kunitega sikio ili tuchangie neno la Mungu.
ijambo ry'Imana.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki sana.
Abo Yesu yavyuye amahoro, haleluya.
Amen.
Abo Yesu yakunze ko mukanura, haleluya.
Amen.
Abagize indoto zitandukanye muri iyi ndwi, haleluya.
Pata ndoto tofauti, haleluya.
Imana yantumye ndababwire abagize iminsi bagira indoto zitandukanye muri iyi ndwi,
Mungu amenituma niwaambie wale mnaopata ndoto tofauti wiki hii,
fate umwanya wo gusiguza izo ndoto.
chukueni muda wa kutafuta utafasiri wa ndoto hizo.
Kuva kuwa mbere kugera uyu munsi kuwa Mungu, uwuzi ko yagizemo indoto muri iyi ndwi, fata umwanya wo gusiguza izo ndoto, haleluya.
Tangia Ijumatatu ya wiki iliyopita Jumapili leo,
Abagize indoto duze ibiganza twumve ko Imana iba yabeshe.
mliyepata ndoto ndani ya wiki hizi, pandisheni mikono hivi tuone.
Imana ntibesha.
Mungu si muongo.
Muri izo ndoto harimwo izabonetse nk'izigutera ubwoba,
Ndani ya ndoto hizo kuna ndoto zilizoonekana kama za kukutisha,
ariko ugenda kuzisengera hari aho usanga atari ziteye ubwoba.
lakini nenda ukafanye maombi, unaweza ukakuta ndoto hizo si za kukutisha.
Haleluya. Harimo ikintu muri izo ndoto wagize muri ino ndwi.
Kuna kitu kati ya ndoto hizo ulizozipata ndani ya wiki hii.
Rero uriya musore ari kuri kamera, ingo gatoya.
Kijana huyu anayesimamia kamera, njoo hapa mbele kidogo, njoo.
Imana iguhe umugisha.
Mungu akubariki.
Mana ugirire neza uno musore, umurinde kandi umukomeze, kandi nyakubahwa ingabire ziri muri we zose zikomere mu izina ryawe rya Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ndafise ibintu bibiri nshaka ko tuyagako kuri uyu munsi,
Na vitu viwili ambavyo nataka tuzungumzie kwa siku ya leo.
ugomba uvyandike.
Ukitaka uandike.
Mu buzima bwawe urakeneye uwukugeza aho Yesu ari.
Ndani ya maisha yako unahitaji mtu ambaye anaweza kukufikisha pale Yesu alipo.
Ntimwovuga amena?
Jesse, mseme amina.
Naho mwabitayivuga ndayibavugira.
Amen.
Mu buzima bwawe urakeneye umuntu akuzanira inkuru y'amahoro.
Ndani ya maisha yako unahitaji mtu ambaye anakuletea habari ya amani.
Abo bantu babiri rero nibo ngomba ko ugira mu buzima bwawe.
Hao watu wawili ndo ningehitaji uwe nao ndani ya maisha yako.
Aba umugenzi akwegereza aho Yesu ari,
Rafiki anayekufikisha pale Yesu alipo.
atari ukuzanira udukuru tudafasha.
Asiwe rafiki wa kukuletea habari za uongo.
Umugenzi akubwira ngo harageze ko tuza gutegura tugende mu gikorwa c'Imana.
Rafiki yule atakayekufikia na kukwambia ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu.
Umugenzi akubwira ngo iki ni igihe cyo gusenga, harageze ko dusenga.
Wakati atakayekuambia kwamba huu ni wakati wa maombi, tufanye maombi.
Umugenzi wundi akuzanira inkuru y'ihumure,
Rafiki atakayekuletea habari ya kufarijika,
akubwira ngo Yesu Kristo arashoboye,
akikupatia habari ya kwamba Yesu Kristo anaweza,
akubwira ngo Yesu Kristo agiye kubihindura,
akikwambia kwamba Yesu Kristo atayabadilisha,
akubwira ngo humura ntaco uzoba,
akikwambia kwamba pole, hautokuwa kitu,
akubwira ngo nubwo bikomeye ntugire ubwoba,
akisema ya kwamba ingawaje ni mazito hakuna tatizo, usiwe na woga,
akubwira ngo nawe utabona inzira Yesu azoca inzira.
akikwambia ya kwamba ingawaje hauoni,
Haleluya! Akubwira ngo nubwo ikibazo cyawe kigeze kure, ariko Yesu Kristo agifitiye inyishu.
akikwambia ya kwamba hata shida yako imefika mbali, lakini
Tuza ibiganza mwumva ko Yesu Kristo agifitiye inyishu. Haleluya, haleluya!
haleluya.
Abo bantu babiri nubagira uzogera kure.
Utakapopata watu hao wawili utafika sehemu ya mbali.
Ubundi bwo abandi benshi nyene abanyina nabo kugusubiza inyuma,
Walio wengi kati yao unakuta ni wa kukurudisha nyuma,
abagenzi b'udukuru tudafashe tuta.
ni ndugu ama marafiki wa habari ambazo hazina maana.
Amen. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana.
Tunakwenda kuchangia neno la Mungu.
Zingurire Bibiliya dusome muri
Kunjueni Biblia zenu tusome katika kitabu cha Marko.
Mariko igice ca 8,
Marko sura yake ya 8
22 kugeza ku murongo wa 25,
22 hadi 25.
turageza mbere kuri 26.
Tutafika 26.
Ndashima Imana ko yagendeye abana bato aya majambo bakayakorako.
Ninamshukuru Mungu amewatumia watoto wadogo wamegusia maneno haya,
Ndashima Imana ko yanagendeye na korale Mashahidi nabo bakayavugako.
na ninamshukuru Mungu ametumia mashahidi wa Yesu nao wamegusia maneno haya.
Dusabe uwahabonye asome mu Kirundi,
Tunaomba yule aliyepaona asome kwa Kirundi,
uwahabonye arasoma mu Giswahili.
Aliyepaona kwa Kiswahili atusomee.
Hasome mwarimu mu Kirundi, hasome.
Soma kwa Kirundi. Tunasoma katika kitabu cha Marko sura yake ya 8 mstari wa 22 hadi 26.
Mariko 22 kugeza 26.
Nasoma kwa lugha ya Kirundi.
Amen.
Hari umutwe w'amajambo uvuga ngo Yesu ahumura impumyi.
Amen.
Baraza bashika i Betsaida bamuzanira impumyi, baramwinginga ngo ayikoreko. Afata iyo mpumyi ukuboko ayikura mu mihana, acira amate mu maso yayo, ayirambika kw'ibiganza, arayibaza ati hari ico ubona? Iraramura amaso iramwishura iti ndabona abantu kuko mbona ibisa n'ibiti bigendagenda. Yongera kurambika ibiganza ku maso yayo, iritegereza, irakira, yihweza byose neza. Amurungika iwe ati ntuje no mu yindi mihana. Amen.
Amena. Katembo soma.
Tasoma kitabu cha Marko sura yake ya 8, 23,
22
22 hadi 26.
na 6.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wakafika Betsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mkono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, na akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akapeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Amen.
Murakoze, Imana ibahe umugisha.
Asante na Mungu awabariki.
Aya majambo twama tuyumva buri munsi,
Maneno haya tunayasikia kila wakati,
ariko uyu munsi yambereye amajambo akomeye cyane gose.
lakini kwa siku ya leo maneno haya yamekuja ni mazito.
Tugomba kwivugira ku buzima bw'impumyi.
Tunataka kuzungumzia huyu kipofu.
Yo nari kuvuga ngo ababaye impumyi haleluya, none ntimukabe impumyi.
Ningesema vipofu haleluya, lakini msiwe vipofu.
Abafise amaso abona haleluya.
Muliye na macho yenye kuona haleluya.
Ntiwumva. Ino mpumyi tugomba tuyivugaho gatoya.
Huyu kipofu tunataka tumzungumzie kidogo.
Umuntu iyo ari impumyi hari ibintu bibiri kandi akenera mu buzima bwiwe.
Mtu anapokuwa kipofu kuna vitu viwili anavyovihitaji.
Ninde muntu yombarira ikintu ca mbere impumyi ikenera?
Ni nani anayeweza kuniambia ni kitu gani kwanza kipofu atahitaji maishani mwake?
Tuzi urutoke uvuga nyene.
Weka mkono juu na useme.
Amen.
Mtu wa kumsindikiza.
Umuherekeza wa muntu twavuga vyumvikana arakenewe mu buzima bw'impumyi.
Yule mtu tuliyesema ijulikane huyo anahitajika maishani mwa kipofu.
Ikindi ca kabiri,
Kitu cha pili, arakeneye inkoni.
Amena.
Amen. Anahitaji hata fimbo ya kujikongoja.
Akenera amaso kandi ayafise yarahumye, abayafise abayara.
Atahitaji macho aje tena na macho alionayo mchana.
Imana ibaha umugisha abo bantu babiri babitoye, madame mwari na mwarimu.
Hao wawili wameweza.
Impumyi irakenera umuntu ayiba hafi
Kipofu anahitaji mtu wa kuwa karibu naye
kugira ngo ayishikane aho ikeneye kuja.
ili huyu mtu aweze kufikisha kipofu pale anapohitaji kwenda.
Uyo muntu kandi biboneka ko aba ari nk'ijisho ryiwe.
Na mtu huyo anageuka kuwa jicho la kipofu huyo.
Iyi mpumyi kandi irakeneye inkoni, ariko inkoni
Kipofu huyu anahitaji fimbo. Lakini fimbo tuisemayo
ni ikintu impumyi ikoresha iyo vyananiranye mu kubura umuntu.
ni kitu kipofu anachokitumia Anapokosa mtu wa kumuongoza.
Ntabwo inkoni itanga ubufasha bukwiye ku mpumyi,
Fimbo haiwezi kutoa usaidizi wa kutosha kwa kipofu,
kubera hari ahantu ishika igasanga yaguye ku giti kandi ifise ya nkoni.
kwa sababu kuna sehemu anaweza kufika na akajikwaa na akiwa na ile fimbo.
Ariko niba izoba iriko iragendana n'umuntu,
Lakini kama atakuwa anatembea na mtu, yule mtu na kumshika mkono,
wa muntu akayifata ukuboko, arabona ati hano imbere hari ikinogo,
anaona hapa mbele kuna shimo, atasimamisha kipofu au anamkatisha, anampitisha sehemu nzuri.
akayihagarika cyangwa akayikatisha akayicisha ahantu heza. Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Ariko ya nkoni iyo ariko aragenda,
Lakini ile fimbo anapotembea
aba adafise neza mu mutima ko ari comfortable.
anakuwa hana uhakika na pale anapoelekea.
Hari aho ashobora guta inzira,
Kuna wakati mwingine anapotea,
hari aho ashobora kugira amakenga muri we,
kuna wakati mwingine anapata sintofahamu ndani mwake,
kubera inkoni ntabwo iri kwikora byose mu byo agomba.
kwa sababu fimbo haifanyi yote anayoyahitaji.
Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Ntukagendane inkoni gusa, itanga ubufasha buke.
Usitembee na fimbo tu peke yake, inatoa usaidizi mchache.
Imana idufashe.
Amina.
Ariko ari kugendana n'umuntu, umuntu amushikana kure.
Lakini anapotembea na mtu, huyo mtu humfikisha sehemu ya mbali.
Abandi nabonye muri bino bihugu bagendana n'imbwa,
Wengine kwenye nchi hizi wanatembea na mbwa.
ni tekinoloji. Imana idufashe.
Amina. Kuna mbwa wanaitwa guide dogs, wanaongoza mtu, wanamuongoza vizuri.
Imbwa iramutwara neza, ikagenda ikagenda. Imbwa isumba inkoni,
Mbwa ni mwelewa kuliko fimbo,
ariko ntabwo isumba umuntu.
lakini mbwa hawezi kumzidi mwanadamu.
Irashoboye, ariko iri hagati y'inkoni n'umuntu.
Mbwa anaweza, lakini yuko katikati ya fimbo na mtu.
Umwe umwe aje hano, umuntu yumva ko twokwigira ibintu.
Mtu mmoja naomba afike hapa mbele, mwenye kujitolea afike hapa mbele, mwenye anaweza kujitolea,
Ihagurukire, ihagurukire se Nyamwiza, ingo ngo twivugire ubutumwa.
njoo tuhubiri.
Ni ukuvuga hagarara ngaha, hagarara ngaha, nawe hagarara ngaha.
Ni kusema kwamba simama hapa na wewe simama hapa.
Ni ukuvuga tuvuge ku nkoni, tuvuge ku mbwa, tuvuge ku muntu, dushyire hagati imbwa.
Ni kusema tukizungumzia fimbo na tuzungumzie mbwa na tuzungumzie mtu, tuweke katikati mbwa.
Amen.
Amen.
Umuntu, imbwa, tugomba dushyire inkoni inyuma, ariko ntabwo muri ibyo bikoko tugomba gukora ibi bintu bitatu.
Mtu, mbwa na fimbo nyuma, hakuna shida. Amina. Tunatoa mfano. Amina. Tunataka vitu hivi vitatu
Ibi birashobora gutanga ubufasha ku muntu,
vinaweza kutoa usaidizi kwa mwanadamu,
ariko ntibibutanga kumwe.
lakini havitoi usaidizi kwa njia moja.
Imbwa irashobora kukwerekeza, igashobora kukwerekeza, ariko iyo ukeneye ikintu cyihuta,
Mbwa anaweza kukuelekeza na kukuongoza, lakini utakapohitaji kitu cha haraka,
imbwa biragora kugira ngo igusige igende kukizana,
mbwa ni vigumu akuacha aende akachukue hicho kitu unachokihitaji,
kubera irazi niyo yaguta wavugira ikibazo.
kwa sababu mbwa anajua kikuacha utapata tatizo.
Imbwa ikintu ikora, irashobora kugira amageste irondera ko umuntu yorengana yongereze ubufasha.
Mbwa atakachofanya, mbwa anaweza kufanya ujanja ama kubweka ili mtu anaweza kupita, kuonyesha ishara mbwa anapoona gari ama watu,
Amen. Irashobora kwerekana ibintu nyene iyo ibonye abantu cyangwa amamodoka, iri gusaba ubundi bufasha bwiyongera ku bw'ifise.
ili mbwa aongezewe usaidizi.
Haleluya, haleluya. Turakeneye ubufasha bwiyongera ku bwo dufise.
Tunahitaji usaidizi wa kuongezea kwa ule tulionao.
Haleluya. Turakeneye gusenga kwiyongera ku bwo dufise.
Tunahitaji maombi zaidi ya maombi tulionayo.
Turakeneye uburirimbyi bwiyongera ku bwo dufise.
Tunahitaji uimbaji uongezeke juu ya uimbaji tulionao.
Imana ihabwe icubahiro cyane.
Amina.
Iyi mpumyi, genda wicarire, genda wicarire.
Nenda ukakae.
Iyi mpumyi rero, reka ntange akandi karorero ku bantu b'abaganga, abadogiteri.
Huyu kipofu, nitoe mfano mwingine kwa watu madokta.
Jewe sinabaye we, ariko ndagomba kubaha akarorero.
Mimi sikuwahi kuwa dokta, lakini niwape mfano.
Amen.
Amen.
Dogiteri hari ikintu akora jewe canyigishije,
Dokta, kuna kitu kimoja alichokifanya mimi kilinifunza.
kandi bose ico kintu baragikora.
Pia madokta wote wanafanya hivyo.
Hari umudogiteri ngaha dufise canke umuganga?
Je, kuna dokta aliyomo kati yetu ama mganga? Mimi ni nesi.
Uyu Imana iguhe umugisha.
Amina.
Reka ntaco ndabigerageza. Ni ukuvuga
Nitajaribu. Ni kusema
urya dogiteri yibereye hajya ahantu,
dokta akiwa mahali pake
abarindiriye umuntu agizene, umuntu agwaye
anasubiri mgonjwa
kuri rya ntebe yiwe, nubwo hera isaha atararonka umuntu, ntabwo ashobora gutaha.
kwa kiti chake hapo, hata ikiisha saa nzima hajapata mtu, Hawezi kurudi nyumbani.
Aravuga ati: aha vyanke bikunde ndazi umuntu araza.
Anasema hapa iwe isiwe, mgonjwa atatokea.
Nubwo yokubitira ahantu kunywa amazi,
Hata kwenda sehemu kunywa maji,
umutima wawe umubwira ati: genda urabe ko ata muntu yoba yaje kukurondera.
moyo unazidi kumwambia nenda ukaangalie kama hakuna mtu anayehitaji usaidizi wako.
Ikindi kigira kabiri, iyo umushikiriye urwaye
Kitu cha pili, unapofika kwa dokta ukiwa mgonjwa
kandi afise ubushobozi bwo kukuvura, kandi afise ubushobozi bwo kugufasha, ariko azobanza kukubaza ngo: wumva umerewe gute?
na ana uwezo wa kukutibu na ana uwezo wa kukusaidia, lakini kuna kitu atakuuliza kwanza, unajisikiaje?
Uyo ni dogiteri.
Huyo ni dokta.
Amen.
Amen.
Uyo ni dogiteri.
Huyo ni dokta.
Arakubaza ati: wa mugwaye, wumva biri gute?
Anakuuliza, je, unajisikiaje?
Ubwo burwayi bwawe bumaranye igihe kingana gute?
Umekuwa na ugonjwa wako kwa muda gani?
Ubwo burwayi bwawe bwoba buva mu miryango yanyu?
Je, ugonjwa huu kuna aliyewahi kuupata kwenye familia?
Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Mumigisha, kuki abanza kubaza ico kibazo?
Naomba jibu, kwa nini dokta anauliza swali hilo?
Kuki ataca nyine atora bya bishinga girene akabanza kukubaza?
Kwa nini asichukue shindano na kuanza kukudunga akuulize kwanza?
Imana iguhe umugisha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kugira ngo amenye uko akuvura.
Ni ili ajue namna gani atakutibu.
Ni ukuvuga wowe umuhaye hafu y'ibintu akeneye,
Umeshampa nusu ya yale anayoyahitaji,
gushyirako bwa bumenyi bwiwe,
kuongezea ule ujuzi alionao, anajua ni dawa gani unayohitaji kupewa.
abona umuti ukeneye guhabwa. Haleluya.
Amina.
Yesu arazi ibibazo byacu byose,
Yesu anajua matatizo yetu yote.
ahabwe icubahiro.
Yesu aheshimiwe.
Uyu murwayi rero ngo yaragwaye afise ikibazo cyo kutabona,
Huyu mgonjwa alikuwa ni mgonjwa lakini mwenye tatizo la kutopata kuona.
ariko shimira bano bantu b'urukundo.
Lakini niwashukuru watu hawa wenye upendo.
Abantu b'urukundo, duze ibiganza.
Wenye upendo, pandisheni mikono yenu.
Abantu b'urukundo, duze ibiganza.
Watu wenye upendo, pandisheni mikono yenu.
Ugomba ureke kubiduza, uri umunyarukundo.
Hata usipandishe mkono wako, wewe ni mwenye upendo tu.
Ureke kudutera ibibazo. Ukuduze ugomba ureke, uri umunyarukundo.
Upandishe mkono, usipandishe, wewe ni mwenye upendo.
Haleluya.
Amen.
Abantu b'urukundo bafise ikibabagwe mu mutima, impuhwe,
Watu wenye upendo wanakuwa na huruma ndani mwako,
bazi gutabariza umuntu iyo agwaye.
wanakuwa na njia ya
Ndazi ko mufise ubwoba ninagutora ni pastor.
nitumie mimi, hakuna shida, nitafasi na
Amen. Abantu b'urukundo baca bariruka kurondera ya mpumyi, kuko bumva ati: uyu munsi nahiwe kubona.
watu wenye upendo wakakimbia kumtafuta yule kipofu, kwa sababu walikuwa wanajua leo ni siku yake.
Vuga ati: uyu munsi nahanje.
Sema leo ni siku yangu.
Vuga ati: uyu munsi nahanje.
Sema leo ni siku yangu.
Byizere uvyature.
Sema utamke, leo ni siku yangu.
Muzoguma mutumenyera uko nyene, muvuga ati: ivyo turabimenyereye, ariko burya urugendo turarurembeje.
Mtazoea hivyo mkisema tunazoea hayo, lakini safari inaendelea.
Imana ihabwa icubahiro.
Amina.
Ni ukuvuga ya mpumyi abantu barayifata, bayitwara aho Yesu ari.
Ni kusema kwamba yule kipofu watu wakaishika, wakampeleka pale Yesu alipokuwa.
Amen.
Amina.
Bamushikanye aho Yesu ari, Yesu hari igikorwa ca mbere yakoze.
Walipomfikisha pale Yesu alipo, Yesu kuna kazi ya kwanza alifanya.
Bibiliya yabivuze, nta muntu yoba akivyibuka.
Biblia imesema hakuna ambaye anakumbuka Yesu alifanya kazi gani kwanza.
Imana iguhe umugisha.
Mungu akubariki sana.
Yamuciriye amate mu maso. Iri jambo ndaryibuka, iyo ikintu kitugiye mu maso hariya muri Afurika, abavyeyi baca bazana ururimi.
Alimtema mate Yesu. Neno hili nalikumbuka kule Afrika.
Abavyeyi bandi bahezagire, abavyeyi bandi baha umugisha.
Amen. Mungu awabariki wazazi.
Haleluya.
Haleluya.
Ni ukuri ntaca nkanura,
Na unapata kuona kweli.
uca ugenda
Unapotatizika jicho, mzazi alikuwa akitumia ulimi kupanguza jicho lako na unapata kuona tena.
nta n'ikindi kintu. Amen.
Amina.
Canke akaca azana ingufu nyinshi, agaca agira ngo
Au anakuja na nguvu nyingi, au anapulizia pumzi na kila kitu kinatoka.
ca kintu naco ati pfu. Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Ubufasha buzana amahoro.
Hii usaidizi wenye kuleta amani.
Amen. Yesu aramuraba wa muntu, aravuga ati: reka banze nkore igikorwa ca mbere, twumve uko bigenda kuri uyu murwayi.
Yesu akamtazama yule mtu akasema, acha nifanye kwanza kazi ya kwanza, tujue itakuwaje kwa mgonjwa huu.
Yesu Kristo amucira udute mu maso.
Yesu Kristo akamtemea mate usoni.
Yobo bikugirira uyu munsi mwofata nawe.
Muta akikutemea mate usoni kwako, Wakati huu tutashikana mashati, tutasema amekuroga.
Sha bavuga ko ari umurozi, bavuga ko akuroze, uwo bikugirira muri kino gihe
Wakati huu mtu akikutemea mate usoni,
sinzani wowe mugeze.
sijui utamfikisha wapi.
Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Yesu ni umunyabwenge.
Yesu ni mwenye akili.
Uyu Yesu twumva ni umunyabwenge, kandi yabigize abizi, kandi yabigize azi ko uyu muntu
Huyu Yesu tumsikiaye ni mwenye akili. Tena alifanya akiwa anajua, na pia alifanya akijua kwamba huyu mtu hatopata kuona haraka haraka hivyo.
atacabona. Amen.
Amen.
Hari ibisaba ko tuvuga.
Kuna vingine vinatuhitaji tuseme.
Hari umuntu agenda mu bitaro akamara ngo uragwaye, urwaye gute?
Kuna mwingine anaenda hospitalini anaulizwa, wewe ni mgonjwa, je, na ugonjwa wako umeuaje?
Ngo ndagwaye. Ati none wumva mu mubiri bimeze gute?
Ni mgonjwa. Unajisikiaje mwilini mwako?
Ngo numva bitagenda neza. Ibiki?
Ninasikia hayaendi vizuri. Mambo gani?
Akarindira kudama ku kibazo ukaguma ukwepa.
Dokta anazidi kusubiri wewe ugusie kwenye tatizo lipo, unazidi kukwepa.
Umuntu ari kuribwa mu nda akarinda ngira ngo urumva ngo meneka umutwe,
Mtu anaumwa tumbo lakini anasema kichwa kinauma, nasikia vidole vya miguu vinauma, ninashindwa kula chakula.
ngo nkababara ku mano, ngo bikanga ko mfungura. Yo, uha ibibazo byinshi abadogiteri.
Unamfanya dokta achoke kukutibu.
Dogiteri nawe akarinda kariya akacukura muri bya bintu mubwiye,
Dokta anaanza kufikiria kwa yale yote tuliyosema.
akaguha imiti y'ububabare, akaguha imiti ikongeza ingufu.
Anakupatia dawa za maumivu, patia dawa za kukuongezea nguvu, kwa sababu umemwambia nusu, kwa sababu alikuwa bado anatafutisha.
Urumva wamubwiye hafu yuko urwaye, ariko ararondeza. Zogera muhira ufate ya miti wumve nta kigenda, usubireyo.
Utafika nyumbani utumie zile dawa uone hakuna mabadiliko, utarudi kwako.
Imana idufashe.
Amina.
Yesu acaraza arayibaza ya mpumyi ati mbe wumva bimeze gute?
Yesu akaja akamuuliza yule kipofu, je, sasa hivi mambo yako vipi?
Haleluya!
Amen.
Yesu arakubaza mu buzima bwawe ati wumva bimeze gute?
Yesu anakuuliza maishani mwako, je, hali iko vipi?
Ndashimye inyishu y'uyu mugwayi.
Nimeshukuru, nimependa jibu kipofu aliyotoa kwamba ninapotazama ninawaona watu,
Ati ndi kuraba ndabona abantu, ariko nkababona mu yindi shusho,
lakini nawaona kama miti,
nkababona nyene mu bintu bitaboneka ko ari abantu.
nawaona kama sio watu.
Yesu rero rino jambo ryaramuryoheye,
Lakini Yesu alifurahishwa na neno hili kwa sababu
kubera yaciye abona ko uyu muntu akeneye kubona neza.
aliona ya kwamba mtu huyu anahitaji kuona vizuri.
Amen.
Amina.
Ko akeneye kurenza iyo ntambwe yo kubona ibintu
Kwamba ni vizuri mboni yake ipate kuona vizuri zaidi.
akagira ati amen.
Amen.
Yesu agufungura amaso.
Yesu afungue macho yako.
Haleluya!
Amina.
Witegereze ubone, usenge werekwe, uririmbe uvyumve.
Tazama na uone. Omba uonyeshwe. Uimbe na ujisikie kweli ni mwimbaji.
Ibi bikorwa dukora nk'abatabirimo neza.
Kazi hizi tuzifanyazo kama watu ambao hatumo ndani kweli kweli.
Reka ndababwire, duta umwanya wacu, tukongera ko no kongera ko ngo ibikorwa vy'Imana,
Acha niwaambie, tunapoteza muda wetu na tunaongezea kwamba ni kazi za Mungu,
tukaca duhomba n'akajana twociye hariya ku kazi,
na tunapoteza mia ambayo tungeipata huko kazini, na kwa Mungu nako hatupati kitu.
tukaca duhomba no mu Mana. Pole.
Pole.
Imana idufashe.
Amina.
Yesu aca aravuga ati uyu muntu arakeneye ubundi bufasha.
Yesu akasema mtu huyu anahitaji usaidizi mwingine.
Ubundi bufasha yatanze bumeze gute?
Usaidizi mwingine aliyompa ni usaidizi gani?
Wicarire, wicarire, fasha, fasha, some Bibiliya, manze ndabaha umunota umwe.
Ukae mchungaji. Someni Biblia, tusome.
Some Bibiliya mu mpiyo nyishu.
Yamurambitse kubiganza ku maso kandi.
Amen.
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 Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Wa muntu atabona neza, wa muntu bitariko biraza.
Yule kipofu, yule ambaye mambo yake hayako vizuri,
Oh, ibiganza bya Yesu birakiza.
mikono ya Yesu inaponya.
Amen.
Amen.
Ibiganza bya Yesu birahumuriza.
Mikono ya Yesu inapumzisha.
Ibiganza bya Yesu birashoboye.
Mikono ya Yesu inaweza.
Abumva ko bishoboye tuzi ibiganza.
Kama unajua inaweza, pandisha mikono yako.
Ziragize ibiganza. Haleluya.
Amen.
Acaragenda Yesu ati ibyo bintu bitaraza neza.
Yesu akaenda hayo ambayo hayajarekebika.
Yewe nyine ngomba nange mpakarorero. Amen.
Amina.
Acaragira ati ibi bintu akanura ntabibone neza.
Haya yanayomfanya sitazame vizuri,
Ibi bintu bimutera kutabona abantu kandi ngomba kubona abantu.
haya yanayomfanya sione watu na ningetaka aone watu,
Ibi bintu bitamutera gusoma Bibiliya kandi ngomba gusoma Bibiliya.
hivi vinavyomfanya sisome Biblia na ninataka asome Biblia.
Yesu araza muri cya kiganza ciwe ati
Yesu akaja na mkono wake akasema, ondoka mara moja.
haleluya.
Amina.
Yesu araza ati arongera ati arongera ati haleluya, haleluya.
Yesu akashusha haraka. Yesu akaja akashusha mara nyingine. Amen. Amen.
Wa mugore ati ubu naho wumva gute?
Yule mgonjwa akaulizwa, je, unausikia?
Bwira mugenzi wawe ati ubu naho wumva gute?
Muulize.
Muulize jirani yako sasa unasikiaje?
Mubwire, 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 mubwire ati ubu wumva gute?
Muulize jirani yako sasa unasikiaje? Unasikiaje?
Unasikiaje?
Wumva gute?
Amen. Ye. Yabonye ati rero
Yule kipofu sasa.
ati reka mvuge ico mbonye ubu naho.
Yule kipofu sasa akasema acha niseme nilichokiona.
Amen. Ati ubu abantu ndababona nk'abantu,
Kwa sasa watu naona kama watu na miti naiona kama miti.
ubu ibiti ndabibona nk'ibiti. Haleluya.
Amen.
Ati ubu byose bigenda neza.
Yote yanaenda vizuri.
Imana idufashe.
Amen.
Ariko Yesu Kristo rero ni umunyabwenge.
Lakini Yesu Kristo ni mwenye akili.
Yaciye amubwira gute?
Akamwambiaje?
Yaciye amubwira gute bantu b'Imana?
Alimwambiaje ndugu?
Ati rero, ati genda,
Ati hivyo nenda, lakini usirudi kule kwenye kijiji.
ati ntusubire muri ya mihana hariya. Ninde yatora icatumye Yesu amubwira ngo ntusubire hariya?
Nani anayejua kwa nini Yesu alimwambia asirudi kule?
Ninde yobitora?
Nani anaweza jibu hili?
Ati ntusubire hariya, ntusubire muri bariya bantu, ntusubire muri kiriya gisagara.
Usirudi kule kijijini. Usirudi kwa watu wale. Usirudi kwenye kijiji kile.
Byamutwaye ingufu.
Ilimchukua nguvu.
Amen.
Amen.
Wibaza Yesu akoresha ingufu nyinshi kugira atugirire neza,
Yesu hutumia nguvu nyingi ili akutendee vizuri.
kandi ntaruha.
Tena hachoki.
Amen.
Amen. Ha.
Iri jambo rirakaze.
Neno hili lina nguvu.
Yararavye ati nasubira hariya hantu,
Aliangalia akasema, huyu mtu atakaporudi kijijini kule,
ti umuntu azongera kuzana vya bibazo kandi no kumukiza vyantwaye ingufu.
huyu atapata matatizo haya haya tena, kwa sababu hata kumponya imenichukua nguvu kweli kweli.
Imana idufashe cyane.
Amen.
Aba bantu rero ubatware muri uyu munsi, kuri uyu munsi,
Watu hawa kwa siku ya leo,
umuntu wo kukuzanira inkuru nziza
mtu wa kukuletea habari njema na mtu wa kukufikisha pale Yesu alipo.
n'umuntu wo kugushikana aho Yesu ari. Naciye nibuka igihe Lazaro yari yapfuye,
Nikakumbuka wakati Lazaro alikuwa amefariki,
abamukunda bariruka kwa Yesu,
ndugu wapenzi wake ama waliokuwa wakimpenda walikimbia kwa Yesu.
ati wa muntu ukunda yarapfuye,
Wakasema, yule mtu uliyekuwa ukimpenda amekufa,
ati none ntituzi ico gukora.
hivyo hatujui tufanyeje.
Yesu aramutabara.
Yesu akamwokoa.
Uyundi muntu yaronse umuha inkuru nziza
Mtu mwingine aliyepata habari njema alikuwa Ezekiel.
yari Hezekiya. Hezekiya amaze kugwara, ageze hafi yo gupfa, yo arabaragera hafi yo gupfa,
Ezekiel alipokuwa mgonjwa karibia kufa. Je, kuna waliowahi kuugua na kufika sehemu karibia kufa?
arabaragera hafi yo gupfa.
Kuna mtu ambaye aliwahi kuugua mpaka kufikia kifo?
Barimo
Cyane ubu rero hasigaye kamwe.
muri zitanu
Ndani ya step 5 inafika wakati unasema kweli imebaki step moja.
ni nka bateri isigaranye agakoni kamwe yo muri telefone, aho haba hasigaye guhamagara abakunzi gusa, aho n'indirimbo ntuvuze
Ni kama battery ya simu inapobakia na kanani kamoja, inabakia kupigia marafiki tu.
isigaranye aka. Ubwo ni ubufasha bw'ibanze.
Huo unakuwa ni usaidizi wa dharura.
Imana iguhe umugisha.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Hezekiya
Hezekia
nyene aragwara biranka biraba nabi,
alikuwa mgonjwa kweli kweli vibaya.
ariririra, aritakambira, arasenga.
Akajililia, akatafuta huku na kule, akaomba.
Ndashima Imana yatumye Yesaya.
Ninamshukuru Mungu aliyemwagiza Isaya.
Amen. Ba Yesaya kunde muze muragenda kuvuga.
Wakina Isaya mkubali muwe mkipeleka habari njema.
Gende gende, bakina Yesaya barimo ngaha muri twebwe.
Wakina Isaya muko katikati yetu, kubali mwende mpeleke habari njema.
Amen.
Amina.
Hezekiya yasenze byakomeye,
Hezekia alipokuwa amefanya maombi zaidi,
kandi abari bamuzaniye inkuru ati uragiye gupfa.
pia walikuwa wamemletea habari ya kwamba mzee umefika mbali unakwenda kufa.
Ariko biraryoshe mu gihe umuntu akuzaniye inkuru ko ugiye gupfa,
Ni vizuri unapoletewa habari kwamba unaenda kufa,
akaba ari we yongera kukuzanira inkuru ko ugiye gukira.
halafu wakakuletea wale wale habari kwamba unakwenda kupona.
Haleluya. Nca nibuka abantu baratubwira ngo mwebwe muzopfa ataco mwimariye mwabipfumwe.
Ninawakumbuka wale waliokuwa wakitutukana wakati huo.
Ariko uyu munsi batwita ba mutama.
Ninyi, amen.
Haleluya. Abatuzanira inkuru mbi, uyu munsi batuzanira inkuru nziza.
Haleluya. Hao waliokuwa wakituletea habari mbaya sasa wanatuletea habari njema.
Muheshimiwa,
Muubahwa.
aho Yesu yagiriye neza.
Wale Yesu aliyowatendea vizuri.
Ari n'abazokwita pastori revera utari n'umuririmbyi, uzovyakira ati amen,
Na hata kama watakuita pastor ama reverend na wewe si mwimbaji, useme ndio, asante.
amen. Yesaya acaragaruka ati ewe, ndafise iyindi message Imana imbariye idasa n'iya mbere.
Isaya akasema, akarudi. Akasema badala ya ile wa ule ujumbe wa kwanza niliyokupatia, kuna ujumbe mwingine Mungu amenipa.
Amen. Ati Imana yumvise ugusenga kwawe, Ati ubu kandi ntugipfuye.
Mungu Amesikia maombi yako. Pia hutokufa tena.
Numva iyo nkuru.
Sikiliza habari hiyo.
Amen. Ndarangije.
Nimemaliza.
Abumvise ijambo ry'Imana, Imana ibahezagire.
Mliyesikia neno la Mungu, Mungu awabariki.
Isha Imana ishimwe, na kakarago ntikari bwaje.
Basi Mungu asifiwe. Kumbe na ule mrago bado.
Karya nakabonye abari amahoro. Kazane rero, kazane.
Leteni mrago huyo.
Kazane ako karago.
Mulete mrago.
Turabira isaa moya ari saa ngapi? Oya, ngombi y'aba bantu. Ehe, ibaza mira sindayibona. Amen.
Amen.
Kazane rero, kazane.
Leteni mrago sasa.
Tugomba dusenga Imana.
Tunataka tuombe Mungu.
Abo bantu babiri mu buzima bwawe wumva bakeneye.
Je, unahitaji watu hao wawili maishani mwako?
Ni ukuri nta n'ibyaha dusengera, nta nubwo mvuga ngo wewe ngutukana ngo ugirane wapi.
Hatutaita kwamba wewe unayetukanana, wewe unayefanya nini, wapi?
Wewe wumva ati mu buzima bwanje ndakeneye uwunshikanaho Yesu ari,
Wewe unayesikia kwamba maishani mwako unahitaji mtu wa kukufikisha pale Yesu alipo
n'ubundi wo kukuzanira inkuru y'amahoro.
na mtu mwingine wa kukuletea habari ya amani, simama uje tuombe pamoja.
Haguruka dusengane, haguruka, haguruke dusenge.
Simama uje tuombe pamoja.
Namwe mufise akaririmbo umunota umwe ko kwiyegereza Imana mbere ko dusenga.
Mna wimbo dakika moja kabla ya kuomba. Karibu.
Yesu nashimwe cyane. Amena. Imbere yuko nsenga, sinzi ko iyi ndwi wowe wahuye n'ikintu kikagutirimutsa. Amena.
Kabla niombe, sijui kama inawezekana wiki hii ulikutana na kitu kikakukwaza
Ukumva kigukuye no mu kibanza wari urimo,
na ukasikia kimekupeleka kutoa kwenye nafasi uliyokuwepo,
ariko ukumva umutima wawe urababaye.
lakini unasikia moyo wako unaumia.
Nawe utera intambwe dusenga Imana,
Kama uko hapa, simama njoo tuombe Mungu.
kuko nuno munsi Yesu Kristo yoza ubunyene,
Na hata sasa Yesu anaweza kurudi.
Yesu Kristo yoza guhezagira.
Yesu anaweza kuja kubariki.
Nyamba turi mu ngoro y'Imana, twaje no guhezerwa mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'impwemu,
Na kama tuko kanisani tumekuja kubarikiwa kimwili na kiroho, ili uwezekane usikose na wewe kubarikiwa.
kugira bikunde nawe ntusigwe. Sinzi mu bacuranzi ko ari ushaka gutera indi ntambwe mu gucuraranga,
Sijui kama katika waimbaji kuna yule anayehitaji kupiga vyombo zaidi,
sinzi mu baririmbyi ko ari ushaka gutera intambwe mu kuririmba kwiwe.
na kwa uimbaji kama kuna yule ambaye anahitaji kuwa mwimbaji zaidi, na wewe pia njoo tuombe Mungu
Nawe woza hano tugasenga Imana kugira bikunde umwanya tuwubyaze umusaruro.
ili tukaweze kutumia muda huu tupate faida.
Haleluya! Ngo ni ijambo ryiza cyane batubwiye kuno munsi.
Ni neno jema sana tumeambiwa kwa siku ya leo.
Urashobora mu guhumuka mu kuririmba kwawe, urashobora guhumuka
Unaweza hata kufunguliwa macho
Urashobora guhumuka no mu mashuri, urashobora guhumuka no mu myitwarire, urashobora guhumuka mu buzima bwinshi butandukanye.
Kufunguka katika kuhusiana na kukaa, unaweza kufunguliwa hata kwenye masomo, unaweza kufunguliwa hata kwenye tabia, unaweza kufunguka kwenye njia nyingi tofauti.
Yesu Kristo ari ku ngoma. Yesu Kristo yurutse mw'iri jambo, yurutse muri Redeemed kubw'uno munsi kugira bikunde jewe nawe dutabagwe.
Yesu Kristo ameshuka, neno hili limeshuka ili mimi na wewe tukaokolewe.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Urashobora kumva umutima wawe utameze neza.
Unaweza kusikia moyo wako hauko mzuri,
Reka mvuge rino jambo, urashobora kumva umutima wawe urushe bivanye n'ivyo wumvise canke n'ivyo wabonye, ariko wari umwanya mwiza kugira bikunde Yesu Kristo agukoreho.
unaweza kusikia moyo wako umechoka kutokana na uliyoyasikia ama uliyoyaona, lakini ni muda mzuri ili Yesu akaguse maisha yako kwa sasa.
Yesu aragomba gukora ku bugingo bwawe.
Yesu anataka kugusa maisha yako.
Yesu Kristo aragomba gukora ku burwayi bwawe kubw'uno munsi.
Yesu anataka kugusa ugonjwa wako wa siku ya leo.
Urashobora kuba umaze igihe kirekire urwaye, ndetse uburwayi bukagutera n'ubwoba.
Inawezekana ukapatwa na ugonjwa na ugonjwa huu ukakutisha.
Haleluya!
Amina.
Ariko nyambaje guhumura,
Lakini kama amekuja kukutoa upofu,
ntiyareka no gukiza diyabete uno munsi, ntiyareka gukiza n'imitima, ntabwo yareka gukiza n'ubugumba, ntabwo yareka gukiza no kwibagira kwawe kwa buri munsi.
na hawezi kushindwa kuponya diabetes, na hawezi kushindwa kuponya moyo, na hawezi kushindwa kuponya.
Uriga ukibagira,
Unajifunza na kusahau.
ukaba uri mu ishuri ukiga ukibagira,
Ukiwa darasani unafanya mafunzo lakini unasahau vile ulivyofundishwa, au unasikia usingizi usiokwisha kila siku.
cyangwa ugatangura kumva itiro ridahera buri munsi. Haleluya!
Amina.
Tera intambwe Yesu Kristo akugirire neza.
Njoo Yesu akutendee vizuri.
Naho uba uri mu kibanza cawe,
Na hata kama uko kwenye sehemu uliokaa,
ariko nuza kumva Yesu Kristo akoze ku mutima wawe,
endapo utasikia moyo wako umeguswa,
uno munsi arashaka kuguhumura.
leo Yesu anataka kukuondolea upofu.
Reka dusenge Imana.
Tuombe Mungu.
Data wera uri mu ijuru, uri umunyamahoro uhoraho Imana, uri Imana igira neza, uri Imana ibohora kandi igatabara, uri Imana itanga we. Yesu Kristo urashoboye. Reka tukwereke abantu basavyi bateye intambwe izana kanya, Mwami Data, bakaza imbere y'inyonga zawe, bagashaka ngo ubayobora bageze aho uri Yesu Kristo. Rotere dosire menegire. Data, bagirire neza Mwami, ikiganza cyawe kibabeko Papa. Mwami Data, ngo arashaka gutera intambwe mu kazi akora, Yesu Kristo mugirire neza. Hari uwo yahuye nawe ntibyagenda neza, kubw'ubuzima ntibyagenda neza. Ruhura imitima gitandara kizima, ruhura imitima irushe, muteze intambwe mu burinzi bwiwe, muteze intambwe mu byo akora, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Ukize n'imitima igwaye n'imitima irushe, maze ikiganza cyawe Papa kibe kuri ubwoko Mwami. Duha abayobozi mu buryo bw'umubiri, uduhe n'abayobozi mu buryo bw'ibuhemu, uduhe na buhemu wawe yururuke mu bwoko bwawe. Reka turangize tugukomera amashi menshi cyane, ukuri Imana ukoze ibitangaza n'imirimo. Amina, amina, amina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, hakutumaini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Yesu nashimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yesu
Amen.
Amen.
Mwakoze kubana nanje ku ijambo ry'Imana,
Asante kwa kuwa nasi katika neno la Mungu.
ariko
Lakini
numva imbere yuko nova hano
ninajisikia kabla niondoke hapa,
Tugomba dusengere iyi migwi ibiri y'abantu,
Tunataka kuomba kwa makundi haya mawili ya watu.
abantu basiba bagwaye,
Wale
abantu basiba kuza mu ngoro y'Imana bagwaye,
watu wanaokosa kufika kanisani kwa sababu ya magonjwa
n'abantu bataza hano barahanze.
na wale watu ambao wanashindwa kufika kanisani wakiwa sehemu nyingine.
Nari ndaryibagiye, yo nari ndaryibagiye.
Nilikuwa nimesahau.
Tubasengere mu izina rya Yesu, amen.
Tuwaombee katika jina la Yesu.
Reka ndababwire kimwe.
Acha niwaambie kitu.
Urazi
Je, ungejua
ndarihoze. Mana ugira neza, Mana nyene amahoro, Mana nyene urukundo n'imbabazi, ndasengeye aba bantu batageze hano kubera ubugwayi, aho bari ubagirire neza.
nawe icyubahiro Yesu. Uragororoka Mwami. Mu izina rya Yesu. Ubaremeshe, ubagirire neza.
Hari n'abandi batageze hano kubera ibibazo bitabavuyeko, nabo ubagirire neza.
Ubane kumwe nabo Mwami.
Hari n'abandi batageze hano ariko bari mu bindi bintu, nabo imbabazi zawe zibabeko mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Uremeshe ababuze ababo bahagararire, ubagirire neza. Ego Kristo. Amen.
Murakoze.
Asante.
Abumvishe ijambo ry'Imana tugerageze kandi gukubita amashyi.
Waliosikia neno la Mungu tupige makofi mara nyingine tena.
Arakoze umukozi w'Imana ku ijambo atugejejeho.
Asante mtumishi wa Mungu kwa neno la Mungu ambaye ametufikishia.
Ni ijambo ryiza cyane twese dukwiriye kumva kandi tukaryitaho.
Ni neno zuri ambalo tunahitaji wote kulisikia na kulishughulikia.
Ni byiza cyane kandi numvaga ari ijambo riteguye,
Ni vizuri na nimesikia kwamba lilikuwa ni neno lililoandaliwa.
bishoboka ko yarifatiye umwanya wo kurisoma no kurisengera kabisa.
Inawezekana amechukua muda wa kusoma na kufanya maombi kwa ajili ya neno hilo.
Uyu mwanya tugeze mu mwanya wo gusa naho tugiye kwegera gusoza.
Muda huu tunakwenda kufika muda wa kukaribia kumaliza ibada yetu.
Reka mbanze nshimire abantu baduhaye umwanya,
Ni washukuru sana waliotupatia nafasi hii, viongozi wetu waliotupatia muda ili tuongoze program kwa siku ya leo.
abayobozi bacu baduhaye umwanya kugira ngo tuyobore uyu munsi. Turabashimiye cyane.
Tunawashukuru sana.
Dushimiye n'itorero mwese mwabaye mwatuje cyane.
Tunawashukuru kanisa mliokaa kwa utulivu sana.
Ndahamya neza ndashidikanya ko mwese buri wese afite umugabane icyo acuye muri we.
Nina imani kwamba kila mmoja amepata kitu.
Nje gahunda yanje nayihagarariye, ariko hari icyifuzo kimwe nagize mu Imana.
Mimi programu yangu inaishia hapa, lakini kuna wazo moja nililolipata.
Ntabwo nifuzaga ko twasengera iriya miryango yabuze abantu.
Ningetamani tuombe kwa ajili ya wale waliopoteza wapendwa wao.
Iki cyumweru cyabaye icyumweru twumvisemo amakuru y'abantu bitabye Imana cyane.
Wiki iliyo hii tunayomalizia leo imekuwa wiki ambayo tulipata habari za vifo nyingi sana.
Hari umunsi umwe sinibuka nimba ari kuwa kabiri,
Sikumbuki vizuri kama ilikuwa siku ya 4 ama Jumanne ama siku ya pili.
nahamagaye umuntu uri mu Rwanda,
Nilimpigia simu mtu akiwa Rwanda,
ni mukuru wanje, ni umupasiteri,
mkubwa wangu naye ni mchungaji.
aritaba arambwira ngo itonde gatoya ndi kwitabaro.
Akaitika simu akasema, lakini vumilia kidogo, nipo kwenye kilio.
Ako kanya mpamagara uwundi, ni umwana wa mukuru wanje atuye na Kivale,
Na muda huo baada ya huyo nikapiga simu kwa mtoto aliyeko na Kivale.
yitaba ari Mbarara, arambwira ngo ceceka ubu nonaha tugiye gushingura umuntu,
Akaipokea simu akiwa Mbarara, akasema pole, sitokuzungumza na wewe kwa sababu tuko mazishini.
nta wundi muntu turavugana nawe ni ukuri.
Kabla ya kuongea na mtu mwingine hapo katikati, watu wawili,
Aho ndongera mpamagara undi muntu uri i Nyamata, naho ni mu Rwanda,
nikazungumza na mtu mwingine akiwa Nyamata Rwanda,
nawe ahita ambwira amakuru ati gatoya hari umuntu twabuze.
naye akasema kweli pole sana, na sisi tumepoteza mpendwa wetu.
Nta wundi muntu turahamagara turavugana pe.
Na bila kuzungumza na mtu mwingine hapo katikati.
Mu kanya gato mpamagara Pastor Bosco,
Muda sio mrefu nikapiga simu kwa mchungaji Bosco,
yitaba ambwira ngo ari hariya kwa se wa Musafi, bari kukiriya.
naye akapokea simu akasema kwamba tupo kilioni huku kwa baba Msafi.
Mu by'ukuri hagati aho nta wundi muntu wigeze acamo hagati y'abo bantu.
Ndani ya hizo simu zote hakuna simu nyingine iliyopitia katikati, zote zilikuwa ni za habari mbaya tu.
Ndavuga nti reka Mfite mfunga telefone.
Basi nilisema basi niamue nifunge simu tu kwa muda huu.
Nafunze telefone ndavuga ngo nzakoresha telefone bukeye.
Nikafunga simu nikasema nitaitumia siku ya kesho.
Kandi mwabonye ku rubuga kabisa hakomeje guca abantu bitavye Imana, bitavye Imana.
Na kwenye magrupu mengi tulizidi kupokea taarifa.
Reka dusabe revera mukuru asabe kabisa akomeza imiryango y'aba,
Tutamsihi Reverend wa kwanza asimame na aombe kwa ajili ya faraja kwa wale waliopoteza wapendwa wao.
kandi jewe ndabarangije, Imana ikomeze ibagire neza.
Na mimi namaliza, na Mungu azidi kuwatendea vizuri.
Uhoraho Mana yacu uri mu ijuru, ni wewe wavuze ko uri se w'imfubyi n'abapfakazi. None turakweretse Mwami wacu uri mu ijuru ababuze bose, kugira ngo Mwami ube kiremeshe wabo.
Ego Yesu.
Mwami ubahe gushira umutima kuri wewe, kandi bamenye ko ari wewe Mwami uganza byose.
Hallelujah.
Hanyuma Mana yo mu ijuru bumve ukurema muri bo. Hanyuma ibisigaye Mwami wacu uri mu ijuru ubuzuriza ukwizera muri bo, bizere ko umunsi umwe Mwami inzamba izovuga, uwo ari we wese akongera kubonana n'inshuti yiwe, uwo ari we wese akongera kubonana n'umuryango wiwe, uwo ari we wese akongera kubonana n'umwana wiwe, uwo ari we wese akongera kubonana na se na nyina.
Ego Yesu. Ego. Ego Mwami, urabaremesha, ubahagarare, ubaturemye.
Mwami, igihe kizogera, kuko ijambo ryawe ritubwira ngo igihe kizogera abapfuye bose bazuke, hanyuma twongere kubonana.
Amen.
Abapfiriye Mwami egome mukuri, abapfuye bizeye bazukira ubugingo budashira, abapfuye Mwami egome batizeye bazukire ubugingo egome bwo kumaramara. Rero icyo gihe kizogera, turizera kandi ko bizoshika. Uri Imana rero wumva byose, urushizeho kubaremesha abarwaye Mwami, urushizeho kubana nabo, wongere Mwami ubagenderere bakire ugukira. Urakoze kuri Imana wumva byose, tubisenze mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Muda wa matangazo.